Dr. Albina Chuwa athibitisha taifa kuwa zoezi la sensa linaloendelea nchi nzima linakwenda vyema. Na katika michezo, TFF yaendesha mafunzo ya umahiri katika masuala ya soka kwa waandishi wa habari za michezo nchini yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Habari ya asubuhi, mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewasili nchini Tunisia jana na kupokelewa na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Mheshimiwa Najla Bouden Romdhane katika uwanja wa ndege wa Carthage jijini Tunis. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa anatarajiwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 8 wa wakuu wa nchi na serikali wa TICAD ambao unaanza leo jijini Tunis. Katika mazungumzo yao uwanjani hapo, Waziri Mkuu alipata wasaa wa kubadilishana mawazo na mwenyeji wake ambapo walijadiliana masuala kadhaa kuhusu demokrasia na utawala bora, uhusiano wa kimataifa na uchumi. Mkutano utakaofanyika leo unatoa fursa ya kupanga mikakati ya ushirikiano na ajenda za kimaendeleo zitakazotekelezwa kati ya Japan na Afrika. Rais wa Senegal Mheshimiwa Macky Sall na Waziri Mkuu wa Japan Mheshimiwa Kishida Fumio watatoa hotuba za ufunguzi wa mkutano huo. Tanzania imekuwa ikishiriki mikutano hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1993 kufuatia uhusiano mzuri kati ya Tanzania na Japan, hususan kupitia shirika la maendeleo la Japani la kimataifa JICA. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amelithibitishia taifa kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi linaloendelea nchi nzima linakwenda vyema, huku lengo ni kuzifikia kaya zote na kuhesabiwa. Taarifa zaidi na Kuringe Mongi.
Akizungumza na vyombo vya habari hapa jijini Dodoma, Dr. Chuwa amesema hadi sasa zoezi hilo limefikia asilimia 54, huku lengo la kila karani wa sensa ni kuhesabu kaya 100 hadi 150.
Ni lazima kila karani ahakikishe kwamba amehesabu kaya 100 mpaka 150. Bila kufanya hivyo, chini ya kiwango hicho sio sahihi, haitaenda sambamba na target tuliyoiweka. Kwa hiyo karani yoyote ambaye atakuwa amemaliza eneo lake la kuhesabu watu na hajafikisha kaya 100 mpaka 150, hasa 150 kwa maeneo ya mijini kama Dar es Salaam na 100 kwa maeneo ya vijijini, bado tutaendelea kushikilia ile posho yake ya mwisho.
Aidha, mtakwimu huyo akachukua wasaa huo kueleza juu ya kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa waangalizi wa mataifa ya nje.
Wenzetu wametokea nchi mbalimbali katika bara la Afrika. Sio sisi kwa sasa hivi Tanzania na Rwanda tunafanya sensa kwa kipindi kimoja hivi kama sisi tunavyoongea hapa na Kenya na Rwanda nao wako kwenye uwandani wanakusanya takwimu kama hizi, na nchi nyingine kama za Zambia. Kwa hiyo tuko hivyo. Kwa hiyo wakati tunafanya zoezi hili la sensa ya watu na makazi, ni kwamba dunia nzima ina focus hapa.
Kwa upande wake, mmoja wa waangalizi hao kutoka ofisi ya sensa Marekani, Bwana Savi Sarompidi, ameonyesha kuridhika na jinsi zoezi linavyoendelea hadi sasa na kupongeza timu nzima ya ofisi ya taifa ya takwimu NBS kwa maandalizi mazuri na uendeshaji mzima wa zoezi la sensa hadi sasa.
Congratulations, Dr. Chuwa and all of your team. You have done an amazing job in terms of preparing well for the census and being able to conduct it on time. This is great.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma. Mashirika ya ndege ndani na nje ya nchi yamekaribishwa kutumia uwanja wa ndege wa Songwe mkoani Mbeya baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa, ikiwemo ujenzi wa taa za kuongozea ndege nyakati za usiku na jengo la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 500 kwa wakati mmoja. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Wa uwanja wa ndege wa Songwe uliopo mkoani Mbeya, Mhandisi Danstan Komba ameyaomba mashirika mbalimbali ya ndege kutumia uwanja huo kwa kuwa umefanyiwa ukarabati uliohusisha kupanua kiwanja hicho na kufikia zaidi ya mita 3,000 pamoja na kujengewa uzio.
Hiyo kiwanja kinatoa huduma za ndege kutua na kuruka kwa nyakati za usiku. Kwa hiyo mashirika ya ndege yawe tayari kutumia miundombinu ya kiwanja cha ndege cha Songwe.
Mkandarasi amekamilisha kazi za ujenzi wa eneo la usalama mwisho na mwanzo wa njia ya kurukia ndege resa, uzio fensi, uwekaji wa taa, tabaka la lami overlay pamoja na alama za kumuongoza rubani runway markings.
Aidha, Mhandisi Komba ametumia nafasi hiyo kuwaomba wafanyabiashara kuwekeza miradi mbalimbali katika eneo hilo ikiwemo hoteli za kitalii kwa kuwa uwanja huo unayo maeneo ya kutosha kufanya uwekezaji.
Tunazo fursa za kutosha katika kiwanja chetu cha ndege cha Songwe kwa maana ya uwekezaji. Tuna maeneo kwa ajili ya kujenga mahoteli, lakini tuna maeneo kwa ajili ya kujenga maghala ya bidhaa kavu kwa maana ya mazao makavu na hizi bidhaa za mboga mboga.
Hiki kiwanja serikali ihakikishe kuwa kunakuwa na uwekezaji wa kujenga cold rooms, majokofu au vyumba vya ubaridi ambavyo vitasaidia sasa kwa wafanyabiashara.
Akizungumzia gharama ya fedha zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya maboresho ya uwanja huo, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Fred Mwakibete amesema.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha. Tulikuwa tuna shida ama changamoto kubwa ya ndege kubwa kutua hapa Songwe International Airport, na ametoa fedha katika runway zaidi ya bilioni 14 milioni 758 laki 251.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe uliopo mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epimax Apolinari kwa taarifa hiyo. Wakati serikali ikiwa mbioni kutangaza kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi, waajiri wametakiwa kutokuwa na mawazo ya kupunguza mshahara au kuwalipa kiwango kisichoendana na uzalishaji, kwani serikali haimzuii mwajiri kulipa zaidi ya kiwango hicho. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako wakati wa kusaini mkataba wa makubaliano ya hali bora ya wafanyakazi kati ya kampuni ya sigara Tanzania TCC na chama cha wafanyakazi TUICO.
Sasa hivi serikali iko mbioni kutangaza kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi, lakini kile kikitangazwa ni cha chini, kwamba isiwe chini ya hapo, lakini serikali haizuii mwajiri hata kuweka mara 10 ya kile kiwango cha chini. Nadhani inaeleweka vizuri.
Hata hivyo, Waziri Ndalichako amesema mikataba kama hiyo inaweza kujibu kilio cha Rais Samia Suluhu Hassan, kwani amekuwa akilizungumzia swala hilo kwa muda.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba hii utiaji wa saini ni ishara kwamba kampuni ya sigara Tanzania mnaunga jitihada za Mheshimiwa Rais na maono yake na maelekezo yake ya kutaka kuona ustawi wa Watanzania kupitia sekta binafsi.
Awali, mkurugenzi wa rasilimali watu wa kampuni hiyo Angela Mangecha ameeleza baadhi ya mambo yaliyomo kwenye mkataba huo, ikiwemo likizo ya uzazi kwa kina mama kutoka siku 112 hadi 140, huku naibu katibu mkuu wa TUICO Tamim Saleh akiomba serikali kuwa na utaratibu huo kwa waajiri wote nchini.
Kima cha chini ilikuwa 750,000, sasa hivi itakuwa 850,000. Posho ya kujikimu ilikuwa 80,000, sasa hivi itakuwa 90,000. Nauli ya kwa siku ilikuwa 5,000, sasa hivi itakuja kuwa 8,000. Posho ya chakula kwa siku ilikuwa 10,000, sasa hivi itakuja kuwa 12,000.
Mheshimiwa, tulikuwa tunaombi kama kwa ridhaa yako kwamba utamaduni huu ambao uko hapa TCC wa kukaa na kutengeneza mkataba, wa kukaa na kufanya mazungumzo ya kiungwana na kufikia na kutufikisha sehemu ambayo wafanyakazi na mwajiri wanazungumza lugha moja.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele kama matende, mabusha, vikope na usubi imejipanga kuhakikisha dawa za kutosha kutibu maradhi hayo zinapatikana ili ziweze kugaiwa bure. Akizungumza katika mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya afya, Neema Nagu kutoka Wizara ya Afya kitengo cha mpango wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele amesema katika kufanikisha hilo, serikali itahakikisha dawa zinagawiwa kwa watoto wa umri wa kwenda shule kuanzia miaka 5 hadi 14 na kwamba dawa hizo ziwe na ubora unaostahili na salama kwa matumizi.
Ni kuhakikisha tunapata dawa za kutosha na tunagawa dawa hizi ambazo tunaziita kinga tiba katika jamii kwenye maeneo yaliyoathirika, lengo ikiwa ni kuharibu mnyororo wa vimelea vinavyosababisha magonjwa haya.
Zile bidhaa ambazo kwa maana ya dawa ambazo zinatumika kutibu magonjwa ambayo yamesahaulika, zinapoingia hapa nchini tunahakikisha kwamba ni dawa ambazo zinakidhi viwango vya ubora, ni salama, lakini pia zina ufanisi. Kwa hiyo sisi huo ndio wajibu wetu mkubwa ambao tunao katika eneo zima la kuhakikisha kwamba tuna yale malengo ya kuhakikisha kwamba nchi inaondokana na magonjwa haya ambayo yamesahaulika au NTDs.
Ofisi ya Makamu wa Rais imesisitiza kutokomezwa kwa mifuko ya plastiki nchini na kuziagiza mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha mifuko hiyo haitumiki tena hapa nchini. Kuringe Mongi kutoka Dodoma anaarifu tena.
Msisitizo huo umetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo, na kutaka Watanzania kubadilika kwa kutumia vyombo vya plastiki kubebea nyama badala ya mifuko ya plastiki.
Makamu wa Rais ametoa maagizo ya kwamba mikoa yote sasa ianze kampeni kabambe ya kutokomeza mifuko ya plastiki kwa kushirikiana na taasisi yetu ya NEMC. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwa lengo kwamba kutoa msisitizo kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba sasa operesheni hii iendelee.
Lakini akataka askari wa mipakani kuhakikisha kuanzia sasa hakuna mifuko ya plastiki inaingizwa nchini.
Kuna wenzetu nchi jumuiya ambayo tunazunguka nazo, inawezekana bado wanatumia hiyo mifuko, lakini sisi kama Watanzania tumeamua kwa mujibu wa sheria yetu na kanuni yetu ya mazingira kupiga marufuku. Tuwaombe wenzetu, hasa wale wapo katika mipaka yetu, mapolisi, jeshi la polisi, lakini wale watu wa forodha, mizigo mbalimbali inayopita katika maeneo hayo, tuendelee kutekeleza maagizo ya serikali kupitia kanuni yetu ya 6 mwaka 2019 na maelekezo ya Makamu wa Rais aliyotoa juzi hivi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja tuelekee kwenye habari za michezo na burudani. Waandishi wa habari za mpira wa miguu wametakiwa kuitumia taaluma yao vizuri katika kuleta na kuchochea maendeleo ya mchezo huo nchini kwa kuibua hoja zenye mashiko kwa manufaa ya sasa na ya baadaye. Hii hapa ni taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na rais wa shirikisho la soka nchini TFF ambaye pia ni rais wa baraza la vyama vya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati CECAFA, wakati akifunga semina maalum ya siku moja iliyoshirikisha jumla ya waandishi wa habari za michezo 53.
Mbali ya changamoto ambazo ziko kwenye media, lakini bado mimi kwenye CECAFA na kwenye TFF naheshimu media. Media pia ndio imetufikisha hapa sisi tulipo. Mafanikio ambayo nimeyapata mimi, asilimia fulani imetoka kwenye media, na inaweza ikawa ni kubwa zaidi kuliko hata sehemu nyingine.
Shirikisho hilo limesifu ushirikiano uliopo kati yake na waandishi hao, ambapo pia limewatunuku vyeti vya ushiriki ikiwa ni baada ya kukamilika kwa semina hiyo muhimu katika maendeleo ya mpira wa miguu. Nao baadhi ya waandishi walioshiriki semina hiyo wamesema wataendelea kushikilia msimamo wa kutumia weledi kwenye kufanya kazi, wakiahidi kuendeleza ushirikiano na shirikisho hilo.
Kwamba itanisaidia katika utendaji kazi wangu Kufanya vitu vingi ambavyo labda kwa namna moja ama nyingine kwa sivifikii au ni kwa sivifahamu nimevipata kutokea leo.
Itaniongezea kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Kwanza ile kupata tu cheti kutoka TFF ni thamani kubwa na ni heshima kubwa sana.
Unajua sasa hivi ulimwengu upo kidigito zaidi, kuna vitu vingi ambavyo ni vipya, pengine darasani hatukusomeshwa. Kwa hiyo tunapopatiwa vitu kama hivi tunapata kujifunza vitu vingi na kuelewa.
Nitaenda kuwa kama ndio kwanza nimetoka darasani leo, nitafanya kazi kwa ubora, lakini pia itasaidia katika kuwaelimisha wengine.
Jezi nambari 1, Sports Lady ni mmoja tu, Samira Kiango ni shida.
Asante jezi nambari 1 kwa kututimishia taarifa yetu ya habari. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali mtazamaji wangu, baki nasi.